Ni muda mzuri tena wa kujifunza neno lake. Ni muda ambao tunataka tujifunze neno la uzima. Ndiyo maana ninakuomba ndugu yangu ufuate fundisho hili, na kabla ya kuendelea tutanyenyekea na kuomba. Pewe sifa na shukrani Baba Muumba mbingu na nchi, kwani wewe ni mwema. Umewalinda watu wako, umetulinda, umekubali tufike siku ya leo tukiwa hai. Jina lako lipewe sifa. Tunataka jifunza neno lako, uwe mwalimu, tuongoze na utupe kuelewa, ni katika jina la Yesu Kristo, amena. Fundisho letu linazungumza hema takatifu, na hii ni sehemu ya pili. Katika fundisho lililotangulia tulizungumza hema takatifu, tukazungumzia sehemu moja, na hema takatifu yenyewe ina sehemu tatu, na hizi sehemu tatu tulizungumzia sehemu ya nje, bado hatujaingia katika sehemu ya ndani. Ndiyo maana tutazungumza kidogo kwa mambo ambayo yalikuwepo nje, namna tunavyosoma katika kitabu cha Biblia. Nje kulikuwa ua ambayo ilikuwa inazungukwa na lupangu ambayo ilikuwa ni ya nguo, imetengenezwa kwa nguo, na kulikuwa lango, na hilo lango unapotoka kwenye lango unaingia kwenye ukielekea kwenye hema takatifu ulikuwa unapita kwenye madhabahu, na unapotoka kwenye madhabahu ulikuwa unafika kwenye birika. Ni yale mambo ambayo tumezungumzia peke yake kwa fundisho lililopita, nikikualika ili na hilo fundisho nalo ulifuatilie vizuri kusudi uelewe. Lakini lengo kubwa ambalo tunalenga ni ila kila mtu aelewe mambo haya yanayopatikana katika kitabu cha Waebrania, sura yake ni ya 4, fungu lake ni la 14. Kitabu ni cha Waebrania sura ya 4 fungu lake ni la 14. Neno la Mungu likituambia kwamba tuna kuhani mkuu ambaye ameingia pahali patakatifu, ambaye ameingia pahali patakatifu huko mbinguni, naye ni Yesu Kristo. Naye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tuendelee kushika ujasiri wetu. Na Waebrania 4:14, neno la Mungu limetuambia, basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Ni hivyo, lengo la kuelewa mambo haya ni kwamba wakati Mungu aliambia Musa katika kitabu cha Kutoka 25 na fungu lake la 8, wanijengee wakajenge hema takatifu ili nikae katikati yao. Alilenga hii. Kwanza Mungu alikusudia kwamba awaoneshe njia ya wokovu, njia ya wokovu aiwaoneshe waione kwa macho yao. Ni kitabu cha Zaburi 77 fungu la 13 ambayo inatuambia kwamba njia za Mungu zinapita pahali patakatifu. Pia Mungu alipenda akae katikati ya watu wake, alipenda kae katikati yao. Ni kitabu cha Kutoka 25 Fungu lake la 8. Pia Mungu alikusudia kufanya urafiki wa karibu sana na watu wake, wajisikie uhuru sana mbele zake, wakaribiane sana naye. Ni Kutoka 25 fungu lake ni la 22. Na mwishowe Mungu alipenda tuelewe habari zinazotendeka huko juu mbinguni. Ni hivyo tuliona kwamba huko katika uwanja ambao ilikuwa imezunguka hema takatifu, tuliona kwamba hilo lango lilimaanisha mambo mawili. Kwanza, linazungumzia moyo wangu na moyo wangu na moyo wako. Neno la Mungu linatuambia kwamba ni hekalu, na hilo hekalu linabidi liwe na lango. Ndiyo maana kitabu cha Ufunuo sura yake ya 3:18 kuendelea, neno la Mungu linasema, ninasimama kwenye mlango ninabisha. Huyu ni Yesu ambaye anasimama kwenye mlango wa moyo wako akibisha, ili ukimfungulia aingie akae ndani yako, ili akuletee mambo yatokayo mbinguni. Pia hilo neno, hilo lango lilikuwa linamaanisha Yesu. Kitabu ni Yohane sura yake ni ya 10, ambapo Yesu Kristo yeye mwenyewe anasema kwamba yeye ndiye lango, yeye ndiye lango la zizi, la kondoo. Kondoo ambazo ni sisi, ni mimi na wewe. Kusudi tufike kwenye uzima wa milele, inabidi tupite kwa lango hilo. Ndiyo maana Yohane 14 Yesu akasema kwamba ni mimi njia na uzima na kweli. Yesu ndiye kweli, Yesu ndiye njia, pia ndiye uzima. Pia tukaona jambo la pili ambalo lilikuwa hapo ni mazabahu, mahali ambapo asubuhi hata jioni walikuwa wakichinja wanyama hapo hapo. Neno la Mungu linatuambia kwamba hiyo madhabahu inamaanisha msalaba wa Yesu Kristo. Ni msalaba wa Yesu Kristo, na Yesu Kristo akiwa mwana kondoo aondoaye dhambi za walimwengu. Ni kitabu cha Yohane sura yake ni ya kwanza 29. Neno la Mungu linatuambia kwamba Yesu ndiye mwana kondoo ambaye anaondoa dhambi za walimwengu. Pia Waefeso sura ya 5 fungu la kwanza, alijitoa kama dhabihu iliyo hai. Lakini pia kwa sababu Yesu alikuwa kielelezo chetu, anatuomba mimi na wewe ili tugeuke pia tukuwe dhabihu iliyo hai, tujitolee Mungu. Ni kitabu cha Warumi sura yake ni ya 12 fungu lake ni la kwanza. Tuliona kwamba kulikuwa pia birika la maji ambalo lilitengenezwa katika limetengenezwa ndani ya shaba, na wakati ulikuwa unasimama kwenye mbele ya birika la maji hilo, kwa sababu lilikuwa kioo, ulikuwa unajiangalia wewe wote kabisa. Ndiyo maana neno la Mungu linafananisha hilo birika, hiyo kioo na amri za Mungu. Ni kitabu cha Yakobo sura ya kwanza 23. Amri za Mungu ni kioo. Tunapoziangalia ndani ya amri za Mungu, Pia tunaangalia Yesu Kristo, tunajiona namna tulivyo, tunajielewa namna sisi ni wenye dhambi. Ndiyo maana mlikuwemo maji ambayo yalikuwa yanasafisha hiyo uchafu. Hakuna kuhani ambaye amekubaliwa kuingia patakatifu na uchafu. Ilibidi watu wote kabla ya kuingia katika hema takatifu, hawa wa makuhani iliwabidi kuosha miguu yao na kuosha mikono yao. Namna neno la Mungu limetuambia kwamba ilikuwa inafundisha watu kwamba Mungu hawezi kukubali uchafu hata kidogo. Ndiyo maana neno la Mungu linatuambia kwamba hiyo maji ilikuwa ni mfano wa ubatizo. Hiyo maji ilikuwa ni mfano wa ubatizo. Ndugu yangu, inabidi mimi na wewe tuingie pahali patakatifu, tuingie pamoja na Yesu Kristo pahali patakatifu. Na hapo nje, hiyo uwanja maana yake ni ulimwengu huu. Hiyo ndiyo uwanja huwa. Hiyo ndiyo ulimwengu huu. Na Yesu Kristo ambaye alikufa msalabani kwenye madhabahu, na Yesu Kristo ambaye alibatiziwa mbele ya kuanza kazi yake, na Yesu Kristo huyu ambaye ilimubidi aingie pahali patakatifu mbinguni kwa ajili ya kazi ambayo alikuwa anafanya, ilibidi afanye kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Inabidi na mimi na wewe tuingie pamoja naye pahali patakatifu katika imani. Tunapoingia hapo pahali patakatifu, neno la Mungu linatuambia kabla ya kuingia hapo inabidi tutakaswe, inabidi na sisi tuoshe dhambi zetu kwa njia ya ubatizo, lakini pia inabidi tuamini hiyo damu ya Yesu Kristo ambaye alipeleka kiingia huko ndani, namna kuhani walikuwa wakiingia ndani wakipeleka damu ya mwana kondoo. Lakini tumesoma ya kwamba Yesu hakuingia na damu yake binafsi, aliingia na damu ya Yesu aliingia na damu yake binafsi. Tafadhali, hakuingia na damu ya mbuzi, hakuingia na damu ya kondoo, aliingia na damu yake yeye binafsi. Na ni hapo hapo ambapo tunaingia kwa shina la fundisho letu la siku ya leo. Tuone sasa humo ndani ni nini ambayo ilikuwemo na maana yake ni nini na kazi ambayo ilikuwa ndani ni nini. Tutazungumzia mambo ambayo yalikuwa yanatendeka hapo ndani ya hema takatifu kwenye chumba ya kwanza, mahali wanaita patakatifu. Kitabu cha Waebrania sura ya 6 fungu lake la kwanza soma. Watakwambia kwamba hema takatifu lilikuwa na sehemu mbili, kulikuwa patakatifu, kulikuwa na patakatifu mno. Na huko mahali ambapo wanaita patakatifu utapasoma katika kitabu cha Kutoka 25 fungu lake ni la 31. 31, ndugu yangu, utafika kwenye sura ya 39. Utasoma pia 37 fungu la 17 hadi 24. Ninarudilia fungu hizi. Utasoma katika kitabu cha Kutoka sura yake ni ya 25, 25.
Ndiyo, 31. Hebu tusome neno la Mungu linasema nini. Linasema, nawe fanya kinara cha taa cha dhahabu safi, hicho kinara na kifanywe cha kazi ya kufua, toka tako lake na mti wake, vikombe vyake na matovu yake na maua yake, vyote vitakuwa vya kitu kimoja nacho. Nacho kitakuwa na matawi sita yenye kutoka ubavuni mwake, matawi matatu ya kinara upande wake mmoja, na matawi matatu ya kinara upande wake wa pili, vikombe vitatu vilivyofanywa mfano wa maua ya mlozi katika tawi moja, tovu na ua, na vikombe vitatu vilivyofanywa mfano wa maua ya mlozi katika tawi la pili, tovu na ua, vivyo hivyo nayo matawi yote sita yatokayo katika kile kinara. Na katika hicho kinara vikombe vine vilivyofanywa mfano wa maua ya mlozi, matovu yake na maua yake. Utaendelea kusoma hapa, wanatuelezea namna walijenga hicho kinara. Na hicho kinara wanatuambia kwamba pande moja kulikuwa tawi tatu, na hapa kulikuwa tawi tatu, na juu kulikuwa taa lingine. Hizo taa zote zilikuwa ni saba, ndiyo. Lakini pia palikuwa ndani na meza ambayo yalikuwa yanawekewa mikate 12. Pia palikuwa na chetezo ambacho walikuwa wanaweka ndani makaa, wanaweka ndani na uvumba. Elewa mambo haya. Wakati walikuwa wanaua kondoo au tuseme kafara, kwa sababu walikuwa wakifanya kafara asubuhi hata jioni, kuhani alikuwa akimimina damu ya hiyo kafara ndani ya pembe nne za madhabahu huko nje. Lakini pia alikuwa anachukua sahani, anaweka damu, anakuja nayo akiwa na kitu ambacho wanaita izope. Ni tawi la mti ambalo linaitwa izope. Walikuwa wakiingia nalo pamoja na damu. Anapofika huko ndani kwenye chumba ya kwanza inayoitwa hema, pahali patakatifu, alikuwa akichukua hiyo damu ambayo anayo mkononi, anainyunyiza mara saba kwa nguo ambayo ilikuwa inatenganisha pahali patakatifu mno na pahali patakatifu, na hiyo nguo walikuwa wakiiita pazia. Hilo ndilo jina lake, pazia. Ananyunyiza mara saba, na ilikuwa na signification, ilikuwa na maana yake. Na pili, alikuwa anachukua hiyo damu anaimwanga, anaimimina ndani ya ile chetezo. Na hiyo chetezo, neno la Mungu linasema kwamba ilikuwa ndani makala, ilikuwa ndani moto, ilikuwa ndani, walikuwa wakiweka ndani uvumba. Na wakati anamimina hiyo damu, ilikuwa inatosha moshi mara moja, na hiyo moshi ilikuwa inajaa kabisa Katika hema takatifu. Hiyo ina maana yake. Hebu tuzungumzie hayo mambo kisha tuelewe kama ni nini. Tunarudia sasa, tuanzie kwenye taa. Wanapozungumza taa, kitabu kinatuambia kwamba le candelier était la seule source de lumière dans le lieu saint. Hiyo kinaa ndiyo ambayo ilikuwa ni chemuchemu ya nuru katika hema yote, kwa sababu hema haikukuwa na dirisha. Hawakuwekea pano huko juu, pano solaire, hapana. Hakuna kura yenye walikuwa nayo, lakini walikuwa wanakonga hiyo taa, wanawasha. Walikuwa wanawasha hiyo taa, ilibidi wake usiku na mchana. Kazi ya makuhani ilikuwa ni kuwekea mafuta wasizubae hata siku moja. Mafuta yaliwekwa kila wakati ili nuru ndani ya hema takatifu iwepo asubuhi, mchana, hata usiku. Ndiyo maana wanatuambia il présente le Christ et notre témoignage dans le monde. Maana ya hii taa ni mambo mawili. Ya kwanza inamaanisha Yesu Kristo, ya pili inamaanisha ushuhuda wetu ulimwenguni. Ndiyo, ni nini basi? Ni Yohane sura yake ya 8:12. Yesu anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, na yeyote ambaye ananifuata hatatembea katika giza. Ni kitabu cha Mathayo sura ya 5:14 ambayo Yesu anasema vous êtes la lumière du monde. Une ville située sur une montagne ne peut être cachée. Muko nuru ya ulimwengu. Muji ambayo imejengwa juu ya mlima hauwezi jificha. Na Ufunuo 1:20 neno la Mungu linasema les sept candeliers sont les sept églises. Hiyo vinara saba ni kanisa saba. Kanisa kazi yake ni kushuhudia wa ulimwengu upendo wa Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana tumeona kwamba hiyo nuru maana yake ni Yesu Kristo ambaye ni nuru wa ulimwengu, na alipoenda mbinguni akatuacha sisi ili tutoe ushuhuda na sisi tuwe nuru ya ulimwengu. Kitabu kinaitwa Jésus-Christ 295, yani 295. C'est que vous êtes la lumière du monde. Muko nuru ya ulimwengu, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Les Juifs s'attribuaient le monopole du salut. Wayahudi walikuwa wakizungumza kwamba wokovu ni yao binafsi. Le Christ leur montra que le salut est comme la lumière du soleil. Lakini Yesu akawaonesha kwamba wokovu ni kama mwanga wa ulimwengu, wa jua, ni mwanga wa jua. Il appartient à tout le monde. Wokovu ni ya watu wote. La religion de la Bible ne se laisse pas enfermer entre les couvertures d'un livre. Aha, dini ya Yesu Kristo, yani dini ya kweli ya Biblia haifunikiwe ndani ya vitabu. Couverture ni hiki kifuniko, hauwezi funika dini ya Yesu Kristo uifunike ndani ya Biblia ya vitabu, ufunge ionekane kwamba kabisa inafichwa ndani. Hapana. Wanatuambiaje? Le mur d'un temple.
Au uifunike, uifiche ndani ya kuta za kanisa, useme wenye kuwa ndani pekeo ndiwo wariti, ndiwo wenye wataokolewa. Hapana. Ndiyo maana Yesu Kristo hakujenga hekalu hapa ulimwenguni. Elewa mambo haya vizuri ndugu yangu. Yesu ilimubidi angelijenga hekalu kama wengine wanavyojenga, lakini hakuna mahali popote ulimwenguni ambapo Yesu alijenga anaweka mire hapa, ingine hapa, ingine pale, eti mkwe mnakusanyikia mule ndani. Yesu hakufanya hivyo. Yesu aliweka mambo yake yote hadharani na kuonesha kwamba dini yake, yani ndiyo dini yake ni ya watu wote. Ndiyo maana alikusanyia watu kwenye mlima mahali popote. Ndiyo maana wanatuambia, kitabu kinaendelea kikituambia hivi: on ne peut pas s'en servir occasionnellement à son profit et la délaisser ensuite. Dini ya Kristo haiko kitu chenye unaweza tumia kwa leo, wakati fulani ukiache tena. Hapana. Elle doit sanctifier la vie quotidienne, se manifester dans toutes les affaires et dans toutes les relations sociales. Inabidi ionekane katika maisha ya kila siku na itakase, ndiyo ijioneshe, tafadhali, ijioneshe katika kazi ambazo tunazifanya kwa kila siku na katika uhusiano wetu na wandugu. Ndiyo maana kitabu kinatuambia kwamba ni hivyo tunakuwa nuru ya ulimwengu katika kazi za kila siku, tunavyoshirikiana na watu, wanaona tabia zetu, wanasikia mazungumzo yetu, nao wanamulikiwa, wanapata nuru. Ndiyo kitabu basi kinaendelea kikituambia kwamba kulikuwa mikate ya onyesho, na hiyo mikate ya onyesho kila Sabato, kila asubuhi siku ya Sabato walikuwa wanaibadilisha, wanaweka nyingine, wanaibadilisha hiyo ya zamani, wanaweka nyingine. Ni kitabu cha Kutoka 25 kuanzia fungu lake la 23 hadi 30. Lakini mkitabu kinachoitwa Patriarche Prophète wanaeleza wakisema: le pain de proportion placé en place en présence devant Dieu constituait une offrande perpétuelle et faisait donc partie des services quotidiens. Ndiyo mikate ya onyesho ambayo imewekwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ilikuwa inafanya sehemu ya kafara, yaani sadaka ambayo ilikuwa inatolewa kila siku, na ilikuwa katika kazi za kila siku. Ndiyo. On les appelait pain de proposition. Pain de proposition ilikuwa inaitwa mkate ya onyesho ou pain de la face, parce qu'il était constamment devant la face de l'Éternel, kwa sababu hiyo mikate ilikuwa mbele ya Mwenyezi Mungu wakati wote. Et il n'obtient l'une et l'autre que par la médiation. Hebu nini? Ils avaient pour but de rappeler que l'homme dépend de Dieu pour se nourrir temporairement et spirituellement. Ilikuwa inafundisha kwamba mtu anaishi kwa niaba ya Mungu. Yaani ilikuwa inaonyesha kwamba kuishi kwetu kiafya, kimwili, hata kwa kiroho ni Mungu, ni sababu Mungu.
Mungu asikubali tuishi, hatuwezi ishi kwa kimwili na kwa kiroho, spirituellement et physiquement. Na wanaendelea kutuambia hivi, kitabu kinasema hivi: et qu'il n'obtient l'une et l'autre que par la médiation du Fils de Dieu. Maisha yetu ya kila siku, hata maisha yetu ya kiroho tunaipata kwa sababu ya maombezi ya Yesu Kristo mtoto wa Mungu. Dans le désert, le Seigneur avait nourri Israël du pain du ciel. Katika jangwa, Mungu alikulisha wana wa Israeli mkate wa mbinguni. Plus tard, c'est encore de la grâce divine que ce dernier attendait le pain du corps et celui de l'âme. Ni katika pia neema ya mbinguni walikuwa wanasubiria mkate ya mwili pia mkate wa roho. La manne comme le pain de proposition, hiyo mana kama mkate wa onyesho, était un symbole du Sauveur qui se tient sans cesse pour nous devant la face de Dieu. Aha. Hii mana ilikuwa inaonesha, inafananisha Yesu Kristo mkombozi wetu ambaye anasimama kila wakati mbele ya Mwenyezi Mungu akituombea. Je suis le pain vivant qui est descendu du ciel. Yesu akasema mimi ni mkate wa uzima ambaye umetoka huko mbinguni. Ni Yohane sura yake ni ya 6 fungu lake la 51. Quand le pain était chaque sabbat remplacé par des pains frais. Wakati mikate ya zamani ilikuwa imebadilishwa kwa mikate mipya kila Sabato, on ôtait le grain d'encens placé dessus et pour le faire brûler devant Dieu. Kulikuwa mbegu ya manukato ambayo walikuwa wameweka juu ya hiyo mikate, walikuwa wanaiondoa kisha wanaenda kuiunguza mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana Yesu Kristo ambaye alijitoa kama manukato kwa ajili yetu, alikubali kufa kwa ajili yetu. Ndiyo maana Yesu anatuombea asubuhi hata jioni. Hiyo manukato inafananisha damu ya Yesu Kristo ambayo kupitia hiyo damu sisi tunakubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, hii mikate inaonesha Yesu Kristo, pia inaonesha neno lake. Ni kitabu cha Yohane sura ya 6:51 ambayo Yesu Kristo anasema mimi ni mkate wa uzima. Mtu akila mkate huo ataishi milele. Pia uzima mimi nitamupa. Samani, mkate ambayo mimi nitamupa, yaani mwili yangu ninaipatia ulimwengu ili iishi. Kitabu kinaitwa Wito Letu Kuu, Our High Calling, 206 na 9, 209, wanasema puisqu'en mangeant des aliments, le système physique devient fort. Kwa sababu kwa kukula chakula mwili yote au viungo vya mwili vinakuwa nguvu. Ainsi, en mangeant la chair et en buvant le sang du Fils de Dieu, la nature spirituelle est renforcée. Na tukikula mwili Na kunywa damu ya mtoto wa Mungu, nguvu za kimwili zinakuja, nguvu za kiroho zinakuja, samahani. La nature spirituelle est renforcée. Hii mwili ya roho yetu, yani roho yetu nayo inaimarishwa. Ndiyo, la parole de Dieu est l'esprit et la vie. Neno la Mungu ni roho pia ni maisha, ni uzima. À tous ceux qui l'approprient, kwa wote wanaoipata. Celui qui participe à la chair et au sang du Christ est un participant de la nature divine. Kumbe mtu ambaye ameshiriki mwili na damu na Yesu Kristo amekwisha kushiriki na uungu wake. Une force vitale provenant du Sauveur se répand sur ses croyants. Na nguvu kutoka huko mbinguni kwa Yesu Kristo zinakuja ndani ya huyo muamini. La nourriture que nous mangeons à un repas ne nous satisfait pas éternellement. Chakula ambayo tunaikula kwa mulo mmoja haitutoshe kwa milele. Nous devons prendre de la nourriture quotidiennement. Tunastahili tukule kila wakati, kila siku. Ainsi nous devons manger la parole de Dieu tous les jours. Ni hivyo tunastahili tukule neno la Mungu kila siku, kila siku, afin que l'âme puisse être renouvelée, ili moyo wetu uhuishwe. Ceux qui se nourrissent constamment de la parole, wenye wanakula kila wakati neno, le Christ est formé en eux, Yesu anatengenezwa ndani yao, l'espérance de la gloire, yeye ndiye tumaini la utukufu. Négliger de lire et d'étudier la Bible apporte une famine spirituelle. Tunapopuuzi kujifunza na kusoma Biblia inaleta njaa ya kiroho. Ndiyo maana ndugu yangu, unasikia watumishi wa Mungu wakikualika asubuhi, kuja tujifunze neno la Mungu, jioni kuja tujifunze neno la Mungu. Mafundisho ni chakula chetu cha kiroho, kusudi roho yetu iimarishwe, inabidi tukule hiyo chakula asubuhi hata jioni. Ndiyo maana Yesu akasema neno lake ndiye mkate wa uzima. Kulikuwa chetezo ambayo mtaisoma katika kitabu cha Kutoka 30, fungu lake ni la kwanza hadi fungu la 10. Neno linatuambia kwamba hiyo chetezo nayo ilikuwa na maana yake. Mkitabu kinachoita Trois Patriarches Prophètes, Mababu na Manabii, ukurasa wa 320, neno la Mungu linasema en face et tout près du voile qui séparait le lieu saint du lieu très saint et de la présence immédiate de Dieu était placé l'autel d'or. Mbele ya pazia, lakini kwenye kuna lingana na sanduku, yaani huko mbele ya Mwenyezi Mungu kulikuwa chetezo ambayo imetengenezwa kwa dhahabu ambayo walikuwa wanaita autel de parfum, yaani ni madhabahu ya uvumba, yaani ya manukato. Ndiyo, le prêtre il faisait brûler de l'encens matin et soir. Kuhani alikuwa akiunguzia hapo hiyo manukato asubuhi na jioni. Il entouchait les cornes avec le sang du sacrifice et l'aspergeait du sang de la victime au grand jour des expiations. Alikuwa anakuja Anagusa kwa damu yake pembe zake, anazigusa akiwa na damu mikononi. Pia alikuwa ananyunyiza damu kwenye moto, ndani ya moto, wakati wa siku kuu ya upatanisho. Le feu de cet autel allumé par Dieu lui-même, moto wa hiyo madhabahu ambayo Mungu mwenyewe ndiye ambaye amekonga moto hiyo, devait être religieusement entretenu. Kwa kidini, yani ilikuwa ni desturi ya dini ambayo imewekwa na Mungu, ambayo ilibidi hiyo moto iendelee isizimike, jour et nuit, usiku hata mchana. Le parfum de l'encens sacré embaumait le lieu saint et se répandait au dehors à une grande distance du tabernacle. Kumbe walikuwa wanaweka hiyo manukato ambayo ilikuwa inawaka ndani, inaleta harufu. Hiyo harufu ilikuwa inaenea katika hema yote na inaenda kusehemu kubwa nje. Huko nje watu walikuwa wakiisikilia mbali, na wanatuambia kwamba kitabu ni Ufunuo sura yake ni ya 8 fungu la 3 na 4, wanatuambia kwamba hiyo manukato ni maombi ya watakatifu, ni maombi ya watakatifu. Ndiyo, na wanatuambia la scène de pain peut être comprise comme un symbole du ministère du Christ pour son peuple. Hapa wanataka kutuonesha kwamba mambo yenye yalikuwa yanafanyika pale kwenye chetezo yanatuonesha kazi ya Yesu Kristo. Ni kitabu cha Waroma 8 fungu lake la 32, yani 32. Christ l'intercesseur, Yesu akiwa mpatanishi, mêle ses mérites avec les prières des saints, anachanganya damu yake na maombi ya watakatifu, ndiyo, qui sont ainsi faits acceptables à Dieu. Ndiyo maana maombi ya watakatifu yanakubaliwa. Ndugu yangu, kwa sababu sisi ni wenye dhambi, kitabu kinazungumuza hata ombi lako ni chafu mbele ya Mungu kwa sababu ya dhambi zako. Lakini Yesu ambaye anatuombea, ukisoma Warumi 8:34, Roho Mtakatifu anatuombea zaidi ya namna sisi tunavyoomba. Ndiyo maana Yesu anachukua damu yake anaichanganya na maombi ya watakatifu. Maombi yetu yanaenda kukubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu. La combustion continuelle de l'encens était un rappel que l'intercession douce du Christ en notre faveur est constante et incessante et qu'il est toujours là pour entendre nos prières. Hapa wanatuambia ile kuunguza manukato kila wakati ambayo haikuwa inaisha kabisa, inaonesha kwamba maombezi ya Yesu Kristo kwa ajili yetu nayo haiishe, inaendelea akituombea mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana anasikia maombi yetu na kutuombea. Kitabu kinaitwa Testimonies volume ya 8 ukurasa wa 178, wanatuambia hivi: Le Christ est le lien entre Dieu et l'homme.
Yesu ndiye patanisho la Mungu na mwanadamu. Il a promis son intercession personnelle. Alituahidia kwamba yeye mwenyewe atakuwa akituombea. Il place l'ensemble de sa justice sur le côté du suppléant. Aha, haki yake yote anaiweka kwa upande wa mwenye kuomba. Il plaide pour l'homme. Anatetea mtu mwanadamu. Et l'homme, lorsqu'il a besoin de l'aide divine, na huyu mtu wakati anahitaji msaada wa mbinguni, plaide pour lui-même en présence de Dieu. Huyu mtu naye inabidi ajiombee mbele ya Mwenyezi Mungu. En utilisant l'influence de celui qui a donné sa vie pour la vie du monde, kwa kutumia mvuto ya yule ambaye ametoa maisha yake kwa ajili ya walimwengu. Tandis que nous nous reconnaissons devant Dieu notre appréciation des mérites du Christ. Wanasema hivi, tandis que nous reconnaissons devant Dieu notre appréciation des mérites du Christ imparfait est donnée à nos intercessions. Sisi wakati tunaomba, lakini tunaamini ya kwamba kutakuwa msaada ambayo tunaongezewa katika maombi yetu na tutakubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Hapa wanatuambia kwamba en nous approchant de Dieu par la vertu du mérite du Rédempteur, le Christ nous place à ses côtés, nous entourant de son bras humain, tandis que de son bras divin, il saisit la trône de l'infini. Wanatuambia sasa tunasogelea Mungu, na tunaposogelea Mungu kupitia mkombozi wetu Yesu Kristo, Yesu Kristo anatugusa hapo tuko tunaomba. Unapiga magoti wewe unaomba ukijinyenyekea, na Yesu anakugusa na mkono wake. Kisha mkono mwingine anagusa kiti cha enzi cha Baba yake, anaanza kukutetea. Mungu hataangalia wewe mwenye dhambi, bali ataangalia Yesu Kristo mtoto wake, ambaye hana lawama, ambaye hana dhambi, ambaye anakubaliwa na Baba yake, ambaye anapendwa. Kile ambacho mtoto ataomba Baba yake, Mungu yuko tayari kukifanya kwa ajili ya mwanadamu. Ndiyo maana katika mahitaji yetu ya kila siku, katika udhaifu wetu wa kila siku, tusitengwe na Yesu Kristo. Tuendelee kumshika sana, tuendelee kumuona, tuendelee Yesu Kristo kumufanya awe muombezi wetu kwa Baba yetu. Ndiyo wanatuambia chini wakisema, il me se mérite comme le parfum odorifère dans l'encensoir dans nos mains, afin d'encourager nos pétitions. Yesu Kristo anachukua sasa haki yake kama uvumba ambaye au kama ni manukato, kisha anaiweka ndani ya chetezo iliyomo mikononi mwetu ili atuhimize katika maombi yetu. Sisi tunaomba, tunasema Baba, utukubali, utusikie, utuondolee dhambi, utufanyie hiki na hiki.
Hiyo maombi yetu ikienda peke yake, Mungu hawezi ikubali. Lakini Yesu anaweka ndani haki yake. Anapoweka haki yake katika maombi yake, inapofika mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu anaona kwamba ni Yesu ambaye anaomba. Anatuonea, anatutazama kupitia sura ya mtoto yake. Anasema hawa ni watu wa Yesu Kristo. Ndiyo maana katika kitabu cha Mathayo, hapana, ni kitabu cha Yohane sura yake ni ya 17, Yesu Kristo alikuwa akiwaombea wanafunzi wake akisema, wale ulionipa walikuwa wako ukawanipa. Sasa Yesu anakubaliwa na Baba yake. Ndiyo maana anapotuombea Baba yake, kesi haiwezi kawia kabisa. Hapa chini wanasema il promet d'entendre et de répondre à nos supplications. Yesu ameahidia kwamba atasikia maombi yetu na ataendelea kuijibia. Kwa machache, katika hema takatifu, pahali ambapo wanaita patakatifu, dans le lieu saint, tunapata njia ya utakaso ambayo ilifundishwa wana wa Israeli. Tunaelewa njia ya utakaso ambayo ilifundishwa wana wa Israeli. Wakati tumezaliwa upya huko nje, tumekwisha kuzaliwa huko nje kwa njia ya ubatizo, nous sommes entrés dans le Christ pour briller avec lui. Tutaingia pamoja na Yesu Kristo katika hema takatifu kusudi tuanze kung'aa pamoja naye. Ndiyo, en étudiant de la parole de Dieu, kwa kujifunza neno la Mungu ambaye ni mkate wa uzima siku zote. En passant du temple dans la prière, tunapitia ndani ya hema takatifu, yani huko ndani kabisa, kupitia maombi yetu, tukiingia huko ndani kwenye Mungu yupo, ambaye maombi yetu inafananishwa na ile manukato. Et en étant rempli du Saint-Esprit qui est l'huile, tunajazwa Roho Mtakatifu ambayo ni mafuta ambayo yalikuwa yakitengeneza yakiwakisha ile taa ya kila siku. Nous continuons à grandir en Christ. Ni hivyo tutaendelea kukomaa katika Yesu Kristo. Rappelez-vous, la prière quotidienne et les louanges sont le secret pour nous rapprocher du trône de Dieu. Mkumbuke kwamba maombi ya kila siku pamoja na kumtukuza Mungu kwa kupitia nyimbo ndiyo siri ambayo inatukaribisha sana na kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, tunapojifunza hema takatifu linatuonesha namna mwenye dhambi anapatanishwa na Mwenyezi Mungu. Lakini siyo njia rahisi. Ni njia ambayo inabidi ujitoe kabisa. Inaomba ujitoe kwa sababu haikukuwa hata rahisi kusudi Yesu Kristo akubaliwe na Mwenyezi Mungu Baba yake. Ilibidi naye apitie hiyo njia ambayo inabidi na sisi tuipitie. Akajifanya yeye binafsi kuwa mwana kondoo, akauawa msalabani. Ndugu yangu, wewe Fikiria kwamba utakubaliwa hivyo hivyo bure tu. Hapana, inabidi kabisa sisi wote tujitahidi tuwe na hiyo moyo ambayo Yesu alikuwa nayo. Kwa njia ya ubatizo tunazaliwa upya, na tunapozaliwa upya tunakubaliwa kuingia katika hema takatifu pamoja na Yesu Kristo, ili tuanze kuomba mbele ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya dhambi zetu, na kupitia Yesu Kristo maombi yetu yanakubaliwa. Kwa siku ya leo, hebu tusimamie hapa, ila Roho Mtakatifu aendelee kutusikilizisha zaidi na kututafsiria zaidi, tuelewe njia ya hema takatifu, kwamba ndiyo njia ambayo Mungu anapenda tukaribiane naye, kwamba ndiyo njia ambayo Mungu anapenda tupatane naye, tufanye mapatano naye. Kwa hiyo Mungu atuwezeshe. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Tuombe. Upewe sifa na shukurani Baba muumba wa mbingu na nchi. Umekubali kutupa wokovu bure. Tunakuomba Baba, utuwezeshe kufikia kiwango cha utakaso ambacho umetuwekea. Tunakuomba Baba, uendelee kuwahimiza watoto wako kwa kujifunza neno la kila siku na kukutukuza, kwa sababu ndiyo siri ya kukukaribia. Na Yesu Kristo akiwa mtetezi wetu, tunakuomba Baba, ukubali maombi yetu kupitia yeye. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.